Well. Na wale wote. Kwa sababu muda sitaongea mengi sana, niko na mgeni mtumishi wa Mungu mchanga, lakini ako na wimbo ambao uko na upako. Na mtaona wimbo wake pale, nitaongea kumhusu baadaye sana, lakini najua anaitwa Dorah Watima. Allow me, well, help me to welcome the guest of the day on stage.
Sema wewe,
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Yesu, milele na milele. Wewe,
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Yesu, Milele na milele.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Bwana,
Uliteswa msalabani, ukachapwa mijeledi, ukafia dhambi zetu, ili sisi tuokolewe. Hata wana wa Israeli, wewe uliwaokoa kwa mikono ya watesi wao, Baba, na utabaki kuwa Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Sema wewe, Yesu, milele na milele. Wewe,
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Yesu, Milele na milele.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Bwana,
Utukuzwe kwa wema wako, utukuzwe kwa uzuri wako. Wewe kweli ni wa ajabu, na utabaki kuwa Mungu. Hata ndege wa angani na wanyama wa majini wanakula kwa nguvu zako Baba, na utabaki kuwa Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Sema wewe, Yesu, milele na milele. Wewe,
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Yesu, Milele na milele.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Bwana,
Makuhani wa kusujudu, waimbaji wa kuabudu, maserafi na makerubi wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu na utabaki kuwa Wewe ni wewe, na utabaki kuwa
Sema wewe, Yesu, milele na milele.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Wewe,
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Yesu, Milele na milele.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Mungu.
Bwana,
Katika maisha yangu mimi, na utabaki kuwa Mungu. Kwenye huduma ulionipa, na utabaki kuwa Mungu. Katika familia yangu mimi, na utabaki kuwa Mungu. Hata kwa kazi ya mikono yangu, na utabaki kuwa Mungu. Haleluya, haleluya, na utabaki kuwa Mungu. Milele hata na milele, na utabaki kuwa Mungu.
Wow.
Back, we are back, we are back, we are back in full force. Huyo ni Dorah Watima. Dorah Watima, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, asifiwe sana.
I love your song.
Thank you so much.
Hiyo wimbo imebarikiwa sana. Hebu ambia watazamaji inaitwaje pale YouTube na magani wimbo wako? Ndio kamera yako hapo hivyo he.
Pale YouTube utasearch Dorah Watima na niko na wimbo inaitwa Utabaki Kuwa Mungu.
Wow, ndio hii umeimba saa hizi.
Na hiyo nimeimba saizi, Utabaki Kuwa Mungu.
So niambie Dora. Nataka kujua tu muziki ulianza lini muziki?
Safari yangu ya muziki nimeanza juzi. Last year December ndio nilianza.
Hii song last December. Lakini hasa ulijigunduaje, unajua mambo ya kujua kuimba ulianza lini that you can sing?
Upande wa kujua kuimba nilijigundua nikiwa mdogo. Nilijua naweza imba wakati nilikuwa class 7. So nilikuwa najaribu kutengeneza wimbo, najaribu naimba church.
Class 7.
Church ndio ilinifanya nikajua naweza imba. Juu most of the time nikienda church nilikuwa nashiriki Salvation Army.
Ilikutengeneza kwa kuwa strong, yeah.
Kila Sunday nilikuwa naambiwa niimbe. So ni hiyo church ikanipatia motivation. By the time nilikuwa naimba upako inashuka. Nikiimba nikikutana na watu wananiambia guy na uko na talent. So hiyo ikanifanya nika grow pia nikiwa shule kusing, kwenda music, pia hiyo ilinifanya nika grow na nikajua niko na talent ya kuimba.
Nataka kuuliza Dora, kuna mtu kwa familia yenu ambaye maybe unasema kwamba alifuata huyu alikuwa mwimbaji ni mwimbaji kama yeye, ama alifuata huyu, ama ilianza tu na wewe?
Kwa familia si mimi tu nimeanza kuimba. Niko na auntie yangu anaitwa Favor Watima, hata yako YouTube. Niko na kazini yangu pia ni mwimbaji, na niko na ndugu ya babangu pia ni mwimbaji.
So nyinyi timu ya waimbaji.
Yes.
Sasa tuambie Dora, hii wimbo Wewe ni Wewe, mbona ukaandika hiyo wimbo? Nini ambayo ilikuja kwa akili yako ukaona, kwa maana huenda kuna kitu likupush ukaamua wimbo hiyo wimbo, uandike hiyo wimbo. What happened that found now write down that song?
Wimbo ya Wewe Utabaki Kuwa Mungu, wakati niliamua kuandika hiyo wimbo, nilipitia challenges mingi, maisha ilikuwa ngumu, nikagonjeka, nikafika wakati nilikuwa niligonjeka hadi nikafika state ya mwisho, hadi nikaona nimekufa, nimeisha.
Okay.
Na I thank God wakati Mungu alinirudishia uhai wangu na nikarudi salama, na nikaona tu nimrudishie Mungu shukrani, at least nimwambie tu asante.
Amen. Amen. Because that song is so powerful. That song is, it has a message. I thank God because I know most of that song, how it goes. But now, acha niulize swali moja. Watu pale nyumbani ama familia, marafiki, how they welcomed your music journey, uimbaji wako wamekaribisha je? Wameipokea kiuzuri ama umepokea rejection in the when I talk about music industry?
Kwa familia yangu sijapokea rejection, wamefurahia wimbo wangu na wamefurahia huduma yangu, licha ya kuwa kuna mengi, kuna wale watakwambia usiimbe, kuna wale watakwambia hiyo ni ku waste time, hiyo hautaenda mahali, hiyo ni kuharibu pesa, but kuna wale wamefurahia na wakaniambia niendelee, nisikufe moyo.
Yeah, baadhi kuna watu watakushusha moyo, hata wale kina Sanballat walishusha moyo ama ni kujenga ukuta, lakini akaendelea. Amani tena kwamba continue, continue. Unaona pale our fan number one from Githurai, from Kiambu County, anaitwa Violet Kenya, sema wow, nice voice. I like it when I see a young generation sing so much into worship. Amefurahishwa sana na hii music journey yako ambao unafanya, na kwake ni furaha teletele.
Thank you.
Thank you so much Violet kwa kumtia nguvu. By the way, it's always feel good when I see young people growing up.
Thank you.
Wow. Nataka nikupe kwa sababu ya muda hatuna sana, lakini kuna muda bado kidogo kuendelea kuzungumzana. Nataka tufanye wimbo ya pili, lakini kabla wimbo ya pili nataka uniambie kitu kimoja. Wewe utunzi wako wa uimbaji, wewe unaotunga wimbo aje? Unakuja kama unalala ama unapohubiri pale church wakihubiri unachukua point, ama how do you come up with your music? How do you compose your songs?
Upande wa kucompose songs, mimi wimbo yangu hukuja kama nimeketi na place nimekaa peke yangu, hakuna kelele, itakuja tu.
A very quiet area.
Yes.
Umetulia pole pole.
Yes.
So that's how you do your songs.
Yes.
I want us to play your next song. Then we'll be back again, talk about it and the first one. But tell to me about that second song. What the name of the song?
Hiyo wimbo ya pili ni Niko Salama kwa Yesu.
Niko salama kwa Yesu.
Yes.
Wow, we'll be back in a few. Unaona pale, I'll come to the comments nazidi kumwa kutupwa pale kwa wingi sana. Niko salama kwa Yesu, kwa Yesu. Well, let's do that song then tarudi in a few with a lot about our sister Minister Dorah Watima.
Niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu, niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu. Nilitembea kwa wanadamu nikitafuta tiba kutoka kwao, nikitafuta upendo ulio bora kwa mwanadamu, kamwe mimi sikupata. Nilichopata kutoka kwao ni masimango na vicheko vingi, na mioyo yao imejawa dharau. Wanadamu kweli ni wanafiki. Niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu, niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu, niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu, niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu. Ameahidi kwenye neno lake, tukimuita yeye ataitika. Tunapomwomba hakika atajibu, kimbilia kwake uwe salama. Wale wote waliomkimbilia wako salama na tena wako huru. Ewe dada na ewe ndugu yangu, nasema kimbilia kwake uwe salama. Niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu, niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu, niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu, niko salama nikiwa na Yesu, niko salama ndani ya Yesu. Nikiwa motoni, niko salama, sitateketea. Niko salama katikati ya jangwa, niko salama, sitaangamia. Niko salama ninaposafiri, niko salama, nitafika. Niko salama nikiwa na Yesu, niko salama, niko salama, niko salama.
We, Dora. Tuna finish kumalo. One thing I thank God about Dora ni kwamba all her music atasema mwenyewe How it has happened about. Lakini naona pale Benson Osagi Sandaje, maana nimekumiss sana bana. You are following. I know you are also one of the great support of this music industry, and therefore thank you so much for following wherever you are. Joshua Sikoa sema kwamba wow, nice. Pale kumewaka, umechafua anga pale kuna venye tumefinish kumalo. Nasema finish kumalo. Now back to you.
Thank you.
Na I know wengi wako na support music yako, but tell me those people who have made it to where you are right now.
Kwa wale watu ambao wamenisaidia hadi nifike place nimefika hapa, I thank God for my bishop, Bishop Alexander Munyoki, where you are, may God bless you. Umesimama na mimi kwa maombi, kwa kila jambo umekuwa na mimi na ndio maana nimefika hapa. I also thank my secretary, Mr. Nyawanda, you have been there also for me. May God bless you. Pia I thank Coach Seth, you have been supportive, supportive to me.
Yeah, man.
Umejitolea, you have tirelessly worked with me na umenisupport na ndio maana nimefika hapa. Talent yangu ndio ifikie hapa. You have been there always. Umesimama na mimi, ikuwe late hours, ikuwe saa ngapi, you are always there for me na haujachoka, and may God bless you so much.
Amen.
I also thank my husband Benson Sandaji. You have been also there for me. Umenisupport pande wa financially na mambo mengine, encouragement, kuniombea. May God bless you. I thank my sister, pia yeye amesimama na mimi kwa maombi, kwa kila kitu. Mungu ambariki pamoja na mandugu zangu. My sister Diana Watima, my brother Martin Baraza, may God bless you. George Wanyama, Protas, wote wamekuwa supportive na mashemeji zangu. Church yote ya Lighthouse wamesimama na mimi, wameniombea, wamenipatia encouragement kabisa. Mungu awabariki na watu wote ambao wamesimama na mimi, bila kusahau my mom Lona Wanyama, my dad Francis Wanyama, my colleagues pia mmesimama na mimi nikiwa kazi, nikihitajika mahali, mmekuwa mnasimama na mimi, mnanishikia naenda. Mungu awabariki sana. Mr. Josiah Haemba, Jacqueline Wanga, Mungu awabariki sana. Ni wengi, siwezi maliza, mumenisupport.
Hey! Najua nimejaribu kuangalia mkono kama maandiko kwa mkono sijaona, ni off head. Hii ndio Uluhya, tunasema the true definition of Uluhya. True definition of Uluhya. Anaziongea majina yote matatu matatu mbili mbili yote bila kusita. By the way, this lady, when I first met her, about dakika moja, now our time's almost going by as much spent, I mean. When I met her the first time was through my bishop, Alex, through her bishop, Alex Kana, that I've known for the past 12 years. And alimtambia kwamba kuna mtu atakuja atakuwa msaada kwako. And since then, the journey has been so far so good, thank God. And even on Sunday, there's something happening on Sunday. Tell us about on Sunday. You are doing what on Sunday?
I'm shooting video.
You'll be doing that, and we are there, we are behind the scene, we are people that make sure that thing imekuwa vile iko. So wapendwa, kama uko pale, support this little girl. Pale kuna Violet, kindly subscribe to her channel. Violet anasema kwamba she's cool, you are going far girl. Amesema unaenda mbali sana.
Amen.
Na thank you so much. Najua asha subscribe. Yeye wachelewi kusubscribe, wachelewi. Naona pale kina Clips Survey unasema kwamba keep the fire burning. Zidi kufuatilia. Alfonso, bonyeza pale kidude ile cha subscribe. Na wale wote najua jambo la maana sana. So I want to ask you maybe second or last question. Where is there any, do you expect more from Dorah in days to come?
Yes, more, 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 and a lot. We are planning or we are cooking.
Yeah, we are cooking. We are cooking things that are coming. Na najua uzuri ni kwamba acha nijiseme kama kuna wachache ambao nimecoach na wanakaa saizi kuimba ni huyu. Alipopata ya kwanza alikuwa sumbua msichana jielewi. Samsi pale Thika, unaweza ni confirmia. Yeah, she was no, lakini so far we thank God for the grace. Ndio maana nashukuru sababu yako and I'm proud of you. And even tell them about Bondo.
Thank you.
Tell them about Bondo. Are you going to Bondo?
We are coming, we are coming. Tungoje huko tunakuja.
Nakuja kuvuruga.
Fire.
Bondo, we are coming, Mchemi, we are coming to Bondo kuvuruga. Naona pale Diana ananiambia kwamba niseme kwamba watu mkuje. Hiyo crusade gonna be fiery. Gonna be a mega one. Champions of Christ taking something there. Na atakuwa ni pale kwa more than 1,000 people. Si kitu rahisi.
It will be a first time, si ndio?
Yes.
Umejipanga vilivyo. Sasa watu wakuje kwa wingi. Invite them, invite them, invite them. Watu wa Siaya, watu wa Bungoma.
Watu wa Siaya, watu wa Bungoma, Kakamega, tunawakaribisha Bondo, kutakuwa fire.
Fire, si ndio?
Karibu sana.
Gonna be a blessing. And I thank God for your husband as well, Benson Osagi. Thank you for supporting. Najua watu wengi wao support their wives. Watu wengi wa don't support their wife, they leave them that way. Is a cool guy. And I look forward one day mtakuja hapa wote and will be a blessing. And even for accepting you to work with you to make sure that you are where you are right now, and you have done a lot and a lot gonna be happen. I want us to finish up by saying this. Kwanza kabla afanye song yake ya mwisho, na itakuwa jambo la maana tukitoka, ni kwamba nataka kutuma sala za rambirambi kwa one of my fans, that is Lady Echekeza. Lady Echekeza amepoteza anko wake na ameenda kuzikwa sehemu za Uganda huko. So leo Bungoma haijawakilishwa sana, maana waliniambia wanazika kesho, so ametravel leo huko Uganda. Tunasema kwamba Mungu awafariji wakati huu mgumu mnapoomboleza mpendwa wenu ama mjomba huyu ambaye ameaga. That is the condolences part of it. Napenda kusema now to send my birthday wishes to Minister Emmanuel. Minister Emmanuel, baba, leo ni siku yako, tunavuruga leo, tunakula keki. Na then Emmanuel tomorrow is one of the key players in the Champions of Christ, na leo kuna birthday yake, na kesho is his ordination. Na uko na baraka teletele. Oh, may God preserve, may God use you tomorrow being ordained. Wewe na Minister Abigail Kingo wote mshaikuwa hapa. Tomorrow is your ordination, and Champions of Christ are going to be regressing that occasion in music. So we wish you the best. I tell God, may heaven confirm your ordination in Jesus' name. Pia nataka kusalimia wote ambao celebrate their birthday this week. Huenda sitawataja wote, lakini mnajijua kama Luawish. Mungu awabariki, watendee mema. Penda kushukuru babangu na mamangu kwa kunilea, na pia we are coming to Bondo. Jobondo wabiro bwana. Tokwa bitaka para para kadi kuko duya gwelo. Welo ebero welo taga woyo. Welo karibu peraro gidire bwana. Koro ruwa kwa maber waikre kesho TNO Crusade Revival do gonna be powerful, gonna be powerful at Redeemed Gospel Church Bondo. Tunakuja kwa njia ya kipekee. Pia nataka kushukuru my co-crew. I thank God for Feloja Picha kwa kuwa maana sana kwa hii show, amekuwa behind the scene, akupela kwa camera na sound. I want to thank God for Brother Nick, Minister Brother Nick pia pale kwa TX and Kangwana as well. Pale pia nawashukuru nyinyi wote and our manager, that is Mercy Kudoi, kwa kubali kwa malali kwa siku ya leo. God bless you, God do you good. As we go home, jambo la mwisho wakutafute bado, remind them of the YouTube name.
YouTube channel tafuta Dorah Watima. Tafuta tu Dorah Watima. Isipokuja Dorah Watima, ongeza mbele songs itakuja. Then bila kusahau my praise team group Lighthouse. Mungu awabariki tu sana. Na mjipange, Sunday tuko na nyinyi bamba tu bamba. Akina Karo, akina Dickson, akina Mama Zawadi tunakuja. Sunday mjipange, mjipange na mnisupport kabisa. Mungu awabariki tu sana.
Yeah, mimi kama manager wake, I'm the manager in that team, nasema kwamba at Ruiru karibu na prisons pale, as from 12:30 till masaa yake. It will be a shooting there, gonna be a great with my super team that God has brought in place. See you next time again. We want to do the song that we did before that we'll be shooting on Sunday, Wewe ni Wewe. Bye for now. I love you. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen.